Mbalimbali ambao ni viongozi wetu kwa niaba ya sisi sote ambao tuko hapa. Naam, Mheshimiwa Rais ameshawasili, naomba tupige makofi mengi kabisa tunapopokea hasa hili. Tunaombeni tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaingia kwenye eneo hili ambalo tutakuwa na kazi muhimu ya ufunguzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mbunge, waziri wetu wa mambo ya ndani, naibu waziri Injinia Masauni, mwenyeji wetu Inspekta Jenerali wa Polisi Ernest Jumbe Mangu, mkuu wa Jeshi la Polisi, Katibu Mkuu wa wizara yetu Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa, naibu katibu mkuu Balozi Simba Yahya, IGP mstaafu Saidi Mwema, wadau wetu wa maendeleo Dr. Charles Kimei CRDB, Mr. Seif Ali Seif wa Superdol, viongozi wetu kutoka ofisi ya Rais, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi, viongozi wote ambao mko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, leo tuna kazi moja tu ya ufunguzi wa kituo cha mawasiliano cha polisi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, viongozi wengine wa serikali mlioko, wadau wetu na wageni wengine waalikwa. Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha hapa kwenye kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Hapa ndio makao makuu ya polisi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, tumekualika asubuhi hii uje utufungulie kituo chetu cha mawasiliano. Kituo hiki Mheshimiwa Rais, ambacho huwa maarufu kwa Polisi 99, tumekifanyia maboresho ya kisasa kutoka kilipokuwa kipindi hicho na kuwa cha kisasa kabisa kwa wakati huu. Zamani Mheshimiwa Rais, kituo hiki kilikuwa kwenye hili jengo naloliona mkono wako wa kulia juu kule, na sehemu iliyokuwa ilikuwa ni ndogo sana. Tumetumia eneo hili ambalo zamani tulikuwa tunatumia kama kantini, tumelikarabati kwa msaada wa wenzetu wa CRDB pamoja na wenzetu wa Superdol, wakaweza kutuwekea vifaa vya kisasa kabisa na ambavyo muda mfupi utaenda kuviona na utapata maelezo namna vinavyofanya kazi. Kwa hiyo hakika kwa vifaa tulivyonavyo na teknolojia iliyoko, tutabadili kabisa ule mfumo mzima wa mawasiliano kati yetu sisi na wananchi. Kituo hiki ndicho kinachopokea simu zote za matukio ya uhalifu kwenye mitaa yote katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana na uwezo wake pia huwa tunapokea matukio hata ya mikoani. Matukio jana tulikuwa tunapokea tukio la kutoka Mwanza, mengine yanatoka Kilimanjaro. Na ninapopokelewa hapa sasa, kuna sehemu ya pili ambako ndio sehemu ya redio. Wale watu wa redio wanapelekewa hizo taarifa, ndio wanawaita askari walioko kwenye doria kule mitaani na kuwaelekeza wapi tukio limeripotiwa na kuwataka wawahi mara moja. Kwa hiyo tuna uhakika tutapunguza hata ule muda wa kuwahi kwenye matukio, na kwa hiyo malalamiko ya wananchi kusema polisi wanakuja baada ya wahalifu kuondoka hayatakuwepo tena. Yetu yote yatakayokuwa doria yatakuwa yamefungwa GPS. GPS yanayafanya yaonekane yalipo, na actually ni rahisi pia kuwadhibiti askari wanaoendesha hao magari, kwa sababu hamna namna anaweza akaondoka kwenye eneo lake bila kuonekana. Na hata kama Kiongozi pengine amepitiwa na shughuli zingine, akitaka baadaye kuja kuangalia hivi huyu mtu tangu nimempa hii gari asubuhi alikwenda wapi na wapi, unaweza ukajua njia yake yote alikokwenda, na kama alitoka nje ya eneo lake utakuta utapata hizo taarifa na utachukua hatua zinazostahili. Kwa hiyo itatusaidia sana kupunguza hata matumizi ya mafuta, kuchosha magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kituo cha muhimu sana Mheshimiwa Rais, na nikuombe sasa tusogee tukupeleke pale ambapo utafungua hichi kituo, na baada hapo utapata maelezo ya kinavyofanya kazi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yangu IGP, Katibu Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi, protokoli ikiwa imezingatiwa. Awali yote, naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuungana nasi na hasa katika mkoa wetu na kutuzindulia leo, ambayo kwa namna moja au nyingine naitambua kama ni huduma inaweza kuboresha na kujenga na kuimarisha na kufanya amani na mshikamano wa taifa letu kuendelea kutawala. Ni kweli matokeo makubwa haya kwa wana Dar es Salaam ni faraja kubwa sana. Ziko changamoto kama ambavyo waimbaji wamesema, na hasa katika wilaya yetu ya Kinondoni, kwani miongoni mwa wilaya zinazoongoza kwa changamoto kubwa hasa za kiuhalifu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini tunaamini kupitia programu ambayo leo unakwenda kuizindua na umekwisha kuizindua pale makao makuu yetu ya mkoa, tuna uhakika na matumaini makubwa ya kwamba usalama katika jiji letu la Dar es Salaam utaendelea kuimarika.
Shukuru pia wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hili. Kujitokeza kwenu kwa wingi hapa ni uthibitisho tosha kwamba mmekwera sana na tatizo la uhalifu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na ndugu makamanda na ndugu wananchi, nilifurahi mlivyonikaribisha kuja kuzindua mpango huu. Nimefurahi kwa sababu na mimi nachukia uhalifu, lakini nimefurahi mikakati yenu mlivyojipanga katika kushughulikia masuala ya uhalifu. Mmenionyesha nilipotembelea leo hii asubuhi jinsi mnavyoweza kuoperate, jinsi mnavyoweza kufanya kazi kwa haraka kumshughulikia mhalifu, jinsi mlivyojipanga kwa magari ya kutosha, jinsi mlivyojipanga kwa mitambo mizuri ikiwepo kutumia GPS. Na mlikuwa mnaniomba tu sasa niangalie uwezekano. Ninajua helikopta mnazo, lakini mlitaka angalau siku za usoni mpate helikopta kwa ajili ya shughuli hii. Nataka nikuahidi IGP, nitajaribu na mimi kutafuta mahali popote. Lakini niwapongeze sana jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisimamia utulivu na amani katika nchi hii. Mimi ni shahidi mzuri wa kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi. Ninafahamu wakati wa uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka jana, jeshi la polisi halikuwa na ubaguzi wa chama chochote. Mlisimamia vizuri na uchaguzi ukamalizika vizuri, kwa sababu ninyi ndio mnaosimamia amani na ninyi ndio namba moja katika kusimamia amani. Kwa hiyo, kwa niaba ya Watanzania, ndugu IGP, napenda nitoe shukrani nyingi kwako wewe mwenyewe Pamoja na makamanda wote walioko hapa na walioko wilayani na kwenye tarafa kwa jinsi mnavyosimamia amani katika nchi hii. Hongereni sana. Na kwa sababu wananchi wengi wana imani kubwa na jeshi la polisi, kila panapotokea tukio wote huwa wanasema hapa kituo cha polisi hakipo, tunahitaji polisi na kadhalika. Hiyo ni ishara tosha kwamba jeshi la polisi linaaminiwa sana na wananchi wa Tanzania. Hongereni na endelee hivyo hivyo. Lakini la pili, ninafahamu mkisimamia vizuri katika shughuli zenu, mambo machache machache ya ovyo ovyo ambayo yanafanyika ndani ya nchi yanaweza yakakoma kabisa. Na mimi naomba IGP niwe mkweli na niwe mwazi, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Yako mambo ambayo yalikuwa yananikereketa na yananichukiza. Unapoona jambazi anavamia kituo cha polisi, anaua polisi halafu anaondoka, au anakwenda kuiba mahali na ana silaha anaondoka hivi hivi. Hili limekuwa linanipa wasiwasi kidogo, sababu kama bunduki mnazo za kutosha, kwa nini jambazi aondoke bila kunyang'anywa polisi bunduki yake anaitumia haraka haraka? Ninaposema haraka haraka mnanielewa. Kwa nini jambazi aende mahali akafanye ujambazi halafu polisi mshindwe kumnyang'anya silaha yake haraka? Na ninyi mnazo bunduki na risasi mnazo. Swala ni kumnyang'anya bunduki yake haraka, kwa sababu kama ameenda mahali na bunduki, maana yake hakwenda kwa ajili ya maonyesho, ameenda kwa ajili ya kwenda kuitumia. Kwa hiyo nitoe wito kwa polisi kote nchini, mkimwona jambazi na ana silaha, hakikisheni mnamnyang'anya bunduki yake haraka,